Akili ya kufanyia biashara ni tofauti na akili ya kufanyia bookkeeping au accounts. Unaona? Kwa hiyo ndio maana unaweza kumkuta mtu kwenye namba hajambo. Yaani darasani, yani mtihani wake ni safi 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 safi. Anakwambia nimegraduate na first class. Lakini sasa una nyumba? Una nyumba? Umegraduate na first class, una nyumba? Akili ya nyumba hana. Unamuuliza una pikipiki? Una kiwanja? Una miaka mingapi imepita tangu graduate? Atakwambia miaka 14. Umefanyaje? Lakini graduate na first class. Mpaka wengine kule kwetu Bukoba, unajua kule kwetu Bukoba wakati mwingine unamkuta mtu kabisa amebandika mpaka matokeo yake ukutani pale. Mpaka result slip zimebandikwa ukutani kuonyesha kwamba huyu alipograduate aligraduate na first class. Anakuambia unaona hapa nilikuwa London hapa. Hapo nilikuwa nimemaliza Edinburgh University. Unaona hapa nilikuwa Canada, nilikuwa Manitoba University. Unaona hapa nilikuwa Tokyo, hapa nilikuwa Tokyo University. Unamuuliza sasa maisha yameenda vizuri? Ana akili ya darasani, amefungwa akili ya kutunza familia yake. Ndiyo maana Biblia inasema enyi waume muishi na wake zenu. Kwa nini? Kwa akili. Wenye migogoro ya ndoa wote hawana akili ya kuishi na wake zao, ila wana akili ya kufanya biashara. Kwa hiyo wale hawahitaji maombi, wanahitaji kupokea akili. Pokea akili kwa jina la Yesu. Ingawa unakasirika, ingawa unalialia, ingawa unashangaa shangaa, tatizo lako akili yako imefungwa. Kuna baadhi ya majibu ya maisha yako Mungu ameweka ndani ya akili yako. Na amuru leo akili yako iamke, ikupe majibu kwa jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu nina akili. Mambo yanayoshindikana kwa kutumia akili zangu ndio namwambia Bwana nimekuja kwako. Na yeye ananielewa kabisa. Akiliangalia ndani ya ubongo anaona huna jibu hili, huna jibu hili, huna jibu hili, huna jibu hili, ndio anaanza kunipa majibu. Lakini Mungu ukimwendea anaangalia ndani ya ubongo, una majibu ya ndoa yako, una majibu ya kazi, una majibu ya biashara, una majibu ya safari, una majibu ya utumishi, una majibu ya maisha. Akiangalia hivi, alafu unaanza kumhonga na maombi ya kufunga na kuomba ili akupe majibu, anakuambia hapana, majibu unayo. Biblia inasema mwana wa Mungu amekuja naye amewapa akili ili mumjue yeye aliye wa pekee na wa milele. Haleluya! Ngeukie mwenzako muulize, una akili? Mungu ana nguvu sana, anaweza yote. Waingereza wanampa sifa kama tatu hivi. Waingereza wanampa sifa tatu hivi ambazo kwenye maneno ya Kiswahili hatunayo. Sifa ya kwanza wanasema he is omnipresent. Omnipresent. Omnipresent maana yake he is present everywhere at a time. Yaani yuko kila mahali. Mpaka ndani ya tumbo yuko, kwenye mifuko yumo, kwenye viatu yumo, ndani ya uvungu yumo, juu sana yuko, kwenye milima yuko, na kwa wakati mmoja, na anatenda kazi kwa sehemu zote kwa wakati mmoja. Anaitwa omnipresent. Ni cheo ambacho shetani hana. Ndiyo maana unaona shetani alipompandisha Yesu mlimani akamuonyesha dunia kwa dakika moja, lakini Mungu hahitaji kuiona dunia kwa dakika moja. Yuko kila mahali, kila wakati. Ninapoongea sasa hivi anaokoa watu Kenya, ninapoongea sasa hivi anaokoa watu Marekani, ninapoongea sasa hivi anatenda kazi Canada, ninapoongea sasa hivi yuko bungeni anatenda kazi, ninapoongea yuko mahakamani anatenda kazi, lakini yuko ndani yangu tena. Yeye akili zake hazichunguziki. Hebu mgeukie mwenzako mwambie nashukuru Mungu amenipa akili. Mwambie mimi sio kama wale.
Wasio na akili wanaomlilia Mungu hata kwa mambo ya kawaida. Aha. Sifa yake ya kwanza, he is omnipresent. He is present everywhere at a time. As we are talking now, he's in America. As we are talking now, he's in China. As we are talking now, he's in Cambodia. As we are talking now, he's in Canada. As we are talking now, he's at Ufufuo na Uzima at Kawe. At the same time, he's in Morogoro, and he's working equally. He's healing equally. He has the power equally. Hicho ndicho kitu kinashangaza sana. Ukijiuliza ana mikono marefu, ana mikono mirefu, hana mikono na macho marefu na masikio marefu. Ndio maana Biblia inasema kwamba akili zake hazichunguziki. Yaani ukianza kuzichunguza akili zake, je, huyu bwana ana akili sana kwenye kuokoa? Unagundua hapana, hata kwenye kuponya ana akili sana. Unagundua ana akili sana kwenye kulinda, unasema hapana, hata kwenye kushindania watu ana akili sana. Je, ana akili sana kwenye kulinda? Unagundua ana akili kila mahali. Kwa hiyo sasa akili zake hazichunguziki. Wanaojua bata, kama unamjua ndege anaitwa bata, mkono juu. Vizuri. Huyu bata akitaga yai, halafu yai hilo akaliatamia siku 21 au 24, halafu ndani kikatoka kifaranga. Kifaranga kile kinaitwa kwale au kuku? Kinaitwa kwale au kuku? Nataka nisikie sauti, kinaitwa kwale au kuku? Mbwa akiwa mjamzito, baadaye ikafika siku ya kujifungua, akajifungua pacha wanane. Wale wanaotoka wale, ukiwakuta wale wanaitwa nguruwe, wanaitwa nguruwe, wanaitwa simba. Ingawa wanafanana na simba, lakini kwa kuwa wamezaliwa na mbwa wanaitwa mbwa. Na kama Mungu ana akili na ametuzaa sisi, atazaaje wasio na akili? Kama Mungu ana akili na akili zake hazichunguziki na amekuzaa wewe, maana yake ulipompokea Yesu ulizaliwa mara ya pili. Ndio maana tunasema mimi nimezaliwa mara ya pili. Maana yake mara ya kwanza nilizaliwa na mzee Gwajima, halafu baadaye nikafa kwa habari ya kuzaliwa na mzee Gwajima. Kwa kumpokea Yesu nikazaliwa na Yesu tena, nimezaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilizaliwa hospitali ya Bugando, mara ya pili nimezaliwa msalabani kwa damu ya mwanakondoo. Nina asili ya Yesu, nina asili ya Mungu wa mbinguni, nina chapa zake Yesu.